Wanachama hao wamesema kila mwaka timu yao imejiwekea utaratibu wa kusherehekea siku ya mwananchi ambayo hutumika kufanya mambo mbalimbali ya kijamii, na wametumia siku hiyo kutoa kifusi pamoja na kufanya usafi katika zahanati hiyo ya Kibwegere.
Katika kuadhimisha kilele cha siku ya mwananchi kwa kuja kufanya usafi katika zahanati yetu ya Kibwegere. Tumeichagua zahanati hii kwa sababu ni zahanati ambayo ipo katika kata yetu, na tukaona tusiende mbali, tuje katika kujitolea katika zahanati yetu. Tunapenda kuwashukuru uongozi wa serikali ya mtaa, uongozi wa mbunge wetu Issa Mtemvu pamoja na mganga mfawizi wa zahanati ya Kibwegere. Kiufupi, tawi la Yanga Kibamba Njia Panda ni tawi ambalo lina jumla ya wanachama 161. Wanachama hawa wamekuwa wakijitolea sio leo tu, kuanzia mwaka jana katika shughuli mbalimbali za kijamii.
Mganga mfawidhi wa zahanati ya Kibwegere amewashukuru wanachama hao kwa kuamua kwenda kufanya usafi pamoja na kutoa kifusi kwa ajili ya kusaidia sehemu iliyokuwa korofi.
Nashukuru uongozi wote wa wanachama wa Yanga klabu yetu upande wetu wa Kibamba pamoja na wanachama wote wa tawi la Yanga upande wa Kibamba kwa zawadi yetu waliotuletea kwa kuja kujumuika nasi katika shughuli yetu ya usafi katika zahanati yetu ya Kibwegere. Na toa wito kwa wanachama wengine ikiwemo mtani wetu, nao waje wakajumuike nasi kwa ajili ya kufanya shughuli kama hizi za kujitolea katika zahanati yetu. Naamini tuendelee kuboresha kituo chetu.
Mwenyekiti wa mtaa wa Kibwegere naye amewapongeza wana Yanga hao kwa moyo wao, kwani majukumu walioyafanya yalikuwa yafanywe na serikali yake.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kujoin na ndugu zangu wana Dar es Salaam Young Africans. Yanga oye! Yanga safi! Safi. Basi hii shangwe naamini hata kesho itakuwa hivyo hivyo. Basi kwa kifupi tu niseme napenda kuwapongeza sana wana Yanga waliokuja leo au kuwakilisha baadhi ya wanachama wa Yanga. Kuna mambo makuu mengi tu wamefanya leo, tunashukuru sana. Tumeona wamefanya usafi, wametoa zawadi mbalimbali katika hospitali zetu, na vile vile wametoa kifusi kwa kuboresha barabara ambayo inaingia kwenye zahanati yetu. Hilo napenda kuwashukuru sana walipotoa, basi Mwenyezi Mungu awaongezee.
Mmoja wa wajumbe wa kamati tendaji ya Yanga tawi la Kibamba amesema mwaka huu hawaoni sababu ya kukosa ubingwa, kwani timu yao ni bora kwa kila idara.
Goalkeeper Gijui toka Mali, goalkeeper ambaye amecheza fainali za CHAN Afrika, amecheza final mechi ya Mali pamoja na Morocco. Tuna mchezaji wetu goalkeeper namba 2 Mtanzania huyu kijana ambaye alikuwa anacheza Burundi. Tunaye kijana wetu Kabwili. Jamani, kuna mtu ataingia nyavuni? Hakuna. Tuna mabeki wa kujimwaya mwaya.